Watazamaji wangu wa Sibuka TV na Lindi FM wote nawasalimia kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo tena Mungu ametupatia ili makusudi tuweze kusikia neno lake, ili makusudi tuweze kuwekwa katika mapenzi yake. Na leo hii ujumbe nilioleta ambao Bwana amenipa nikuletee unasema, kama unataka kufanikiwa usiwe na neno na mwenye haki. Kama unataka kufanikiwa usiwe na neno na mwenye haki, usiwe na neno na mwenye miliki, na usiwe na neno na mwenye mamlaka. Kama unataka kufanikiwa. Nina maandiko hapa, kitabu kile cha Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 19. Kama kuna mtu alipata neema, alipata bahati Kiswahili cha kawaida, ni mtu mmoja anaitwa Pilato. Pilato huyu alipata neema, na hii neema inaweza kufikia kila mmoja, lakini wakati mwingine akapuuza. Kitabu kile cha Mathayo 27 ule mstari wa 19 anasema hivi: na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru. Haya ni majira na wakati ambao Bwana uzima. E Mungu Mtakatifu, imekupendeza kusema na watu. Na kukaribisha e Bwana uzima na Mungu wa neema, maana pasipo wewe Mungu Mtakatifu mimi siwezi. Litukuze jina lako e Bwana uzima na Mungu wa neema, na useme nasi. Utukufu ni kwako, naomba nikishukuru ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Watazamaji wangu wa Sibuka TV na wasikilizaji wangu wa Lindi FM, na wasalimia kwa jina la Yesu. Haya ni majira mazuri ambayo Mungu anasema na watu. Mungu alisema na Pilato wakati ameketi kwenye kiti kumhukumu Yesu. Kumbe mke wake ameshaona maono. Shaiti mwanamke halali apate maono. Apate maono. Kama ni halali, utapewa maono tu. Utapewa maono katika moyo wako. Tunaona wengine, tunamwona mke wa Daudi. Mume wake kakurupushwa na mishale huko na mikuki. Kakimbilia nyumbani, akakuta mama tayari ana maono ya kumwokoa mume wake. Na wengine na wengine tu. Wengine na wengine. Shaiti uwe na maono. Yule mama akampelekea mjumbe Pilato wakati amekaa kwenye kiti cha amhukumu Yesu. Akamuonya akasema, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi usiku wa leo. Usiwe na neno na mwenye haki. Taabu tuliyokuwa nayo kipindi hiki ni kwa sababu mtu unakuwa na neno na mwenye haki. Na kuta mambo mengi hayaendi, tutakumbana na matatizo kwa sababu mwenye haki tunakuwa na neno naye. Mwenye haki, kitabu cha Mwanzo sura ya 10, sura 49 mstari wa 10. Mwanzo 49 ule mstari wa 10 anasema, fimbo ya enzi haitatoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Yuko tena mwenye miliki, yuko ambaye amepewa miliki, mwenye haki na mwenye miliki. Biblia inasema mpaka atakapokuja mwenye miliki ambaye mataifa yote watamtii. Yuko mwenye haki, yuko mwenye miliki.
Usiwe na neno na mwenye haki wala mwenye miliki. Tuenda tena Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ile sura ya 16 ule mstari ule wa 9, 16:9, anasema hivi: wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Tunamuona mwenye haki, tunamuona mwenye miliki na tunamuona mwenye mamlaka. Biblia inasema wanadamu wakaunguza maunguzo makubwa, wakamtukana mwenye mamlaka juu ya mapigo hayo. Yuko mwenye haki, yuko mwenye miliki na mwenye mamlaka. Kama ukitaka kufanikiwa katika mambo yote, usiwe na neno na mwenye haki, usiwe na neno na mwenye miliki, na usiwe na neno na mwenye mamlaka. Huko ndiko kushinda kunakomshinda shetani. Unapoomba, unapokuwa katika shida, katika taabu, chunga sana uyasome maisha yako. Je, una neno na mwenye haki? Maana vitu hivi vyote vina mwenyewe, vina mwenyewe. Yuko mwenye haki, yuko mwenye miliki na yuko mwenye mamlaka. Biblia inasema wakamtukana mwenye mamlaka juu ya mapigo hayo. Yale magonjwa yao, magonjwa yetu ni mapigo, na yuko mwenye mamlaka juu ya mapigo hayo, aweze kuyazuia, aweze kuyazuia. Kwa mfano Yona, Mungu akaweka tayari samaki aweze kumeza Yona. Wakamtupa Yona katika maji, samaki akameza, akakaa katika tumbo siku tatu. Huko huko Yona akatubu. Biblia inasema Mungu aliyesema na samaki ameze, Mungu akasema na samaki, na samaki akamtapika Yona nje. Yuko mwenye mamlaka. Usiwe na neno na mwenye mamlaka, kwa maana aweza kusema na mapigo yale kupata yakakutoa, yakakutapika, yakakuachia. Tatizo ni kuwa na neno na mwenye mamlaka na mwenye miliki na mwenye miliki. Vitu vyote vimemilikiwa, tunamilikiwa. Yuko mwenye haki kumiliki. Lakini tatizo tulikuwa nalo ni kwamba mtu una neno na mwenye haki na mwenye miliki na mwenye mamlaka. Yesu akasema hivi, kitabu kile cha Mathayo sura 11, Mathayo 11, Mathayo 11 mstari 27 mpaka mstari ule wa 30. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu akasema, nimekabidhiwa vyote na Babangu aliye mbinguni. Kumbe hivi vyote vina mwenyewe. Yuko mwenye haki aliyepewa, yuko mwenye miliki na yuko mwenye mamlaka. Yesu anasema nimekabidhiwa vyote. Unataka kupona? Wataka kufanikiwa? Usiwe na neno na yeye. Yeye ndiye mwenye miliki, ndiye mwenye haki na ndiye mwenye mamlaka. Anasema nimekabidhiwa vyote na Babangu aliye mbinguni. Hakuna mjue mwana ila Baba, wala hakuna mjue mwana, hakuna mjue Baba ila mwana, na yeyote ambaye Bwana apenda kumfunulia. Sasa sema basi njoni kwangu ninyi wote msumbukao wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Yeye ndiye mwenye haki, anaita. Ndiye mwenye mamlaka, anaita. Ndiye Mwenye miliki anamiliki, anasema njoni kwangu wote, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, ndiye mwenye haki. Hivi hivi ukivitafuta kwa mwingine unakosea, hiyo ni dhambi. Unaacha kwenda kwa mwenye haki na mwenye mamlaka na mwenye miliki, nenda kwa wengine, nenda kwenye mafuta, kwenye maji, vinginevyo. Unataka kiwanja, unaenda kwenye mafuta kupaka mafuta, kumbe huyo anayekupaka mafuta na mafuta yenyewe hayana mamlaka, hayana haki, havikumilikiwa na wao. Yesu anasema hivi, njoni kwangu, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu wale mbinguni. Njoni kwangu. Bwana anakuita uje kwake, uje kwake. Oh, Yesu Kristo ni mwaminifu. Ashukuriwe Mungu atupee kushinda. Bwana anaonyesha njia. Njoni kwangu nyote mliosumbuka na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Anasema mjitie nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu moyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Tatizo ni kuacha njia, ni kuacha njia ambayo Mungu ametuelekeza. Mungu ametuelekeza ni kuacha njia. Oh, Mungu akubariki. Kwa hiyo Yesu anasema njooni kwangu. Ukija kwake utaona tu. Sasa kama yeye ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye miliki, ndiye mwenye haki, kinachotakiwa sasa, tafuta kumuona. Tafuta kumuona huyo. Tafuta kumuona mwenye haki, mwenye miliki, mwenye mamlaka. Tafuta kumuona. Hebu tuone kitabu cha Yohana. Yohana ile sura ya 12. Yohana 12. Bila shaka kabla ya Biblia hapo umeshafika Yohana 12 mstari wa 20 na 21. Palikuwa na Wayunani kadhaa kadhaa miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Sisi tunataka kumwona Yesu. Tafuta kumwona Yesu. Safiri mpaka alipo umwone Yesu. Yesu akasema, mtumishi wangu aje mpaka nilipo. Bwana asifiwe. Ukitaka tafuta, mtafute mwenye mamlaka. Tafuta mwenye mamlaka. Kama Yesu Kristo alivyotafuta ubatizo, umtafute mwenye mamlaka. Umtafute mwenye mamlaka. Mtafute mwenye haki. Mtafute mwenye miliki. Kulikuwa na Wayunani kadhaa wa kadhaa walipanda siku ya sikukuu kwenda kuabudu. Walipofika wao walikuwa wanataka kumuona Yesu. Tafuta kumuona Yesu. Nakupa ushauri, tafuta kumuona Yesu. Tafuta kumuona Yesu. Wengine wanasafiri kumtafuta mganga amtibu. Unasafiri kwenda hospitali, unagharimia. Na wewe sasa mtafute Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Kumuona Yesu Kristo ni kwa muhimu sana. Wakasema sisi tunataka kumuona Yesu. Tunataka kumuona Yesu. Kwa nini Yesu? Kwa sababu ndiye mwenye haki kukuokoa, ndiye mwenye haki kukuponya. Wanamtafuta Yesu, ndiye mwenye haki, mwenye miliki. Biblia inasema akajisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wawetu kwa jina lake. Ndiye mwenye miliki, anawasafisha watu wawe miliki yake mwenyewe. Hicho ni kitabu cha Tito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tunataka kumwona Yesu mwenye mamlaka juu ya mapigo hayo. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima, muone Yesu. Mtafute Yesu Kristo Mwokozi. Muone Yesu Mwokozi. Hebu tuone Agano la Kale, kitabu cha Hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, ndugu zangu wapenzi, nakupa ushauri. Muone, mtafute, muone mwenye haki, mwenye miliki na mwenye mamlaka. Bwana kupona utapona. Hebu tuone kitabu kile cha nini? Kitabu kile cha Hesabu. Haleluya. Kumuona, tafuta kumuona Bwana. Hesabu 24 mstari wa 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Haleluya. Haleluya. Anasemaje huyu mtu? Anasema namuona, kumbe anaonekana, lakini huyu anasema si karibu. Anasema namuona lakini si karibu, si sasa. Alafu namtazama si karibu. Alikuwa anamuona. Agano la Kale lilimuona mwenye mamlaka, mwenye haki. Lilimuona mwenye haki, mwenye mamlaka na mwenye miliki. Lilimuona. Lilimuona lakini haikuwa wakati huo. Lilimtazama lakini si sasa. Lilimtazama tu Agano la Kale. Lakini Agano Jipya amefunuka kwetu. Sisi tunamuona, tunaona matendo yake na kazi zake. Tunamuona mwenye haki, mwenye miliki na mwenye mamlaka. Tafuta kumuona. Haleluya. Tafuta kumuona mwenye miliki, mwenye mamlaka. Hebu tumuone mtu mwingine aliyemuona. Huyu ni Stefano. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7. Ule mstari wa 56. Matendo ya Mitume sura ya 7 56. Anasema, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Tazama. Tazama jamani, anasema. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Anaona, ameona mbingu zimefunguka. Anamwona mwana wa Adamu. Anamwona mwana wa Adamu jamani. Amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Anaona. Tafuta kumuona. Usipomuona huyu, utaona wachawi. Utaona wachawi. Utaona maadui zako. Utaona nao kupiga nao kutukana. Lakini cha kushangaza, Stefano yuko katika mapigo, anapigwa. Amezungukwa na mauti, amezungukwa na mishale, amezungukwa na marungu, amezungukwa na mawe, anapigwa, anapigwa. Lakini yeye anachoona, anamuona mwenye haki. Anaona mwenye mamlaka, tena amesimama. Ho! Anamwona mwenye miliki. Anasema mimi haya mengine siyaoni. Haona unaomtukana, wewe unaona unaokutukana, unaona unaokuroga, ndio una story nao, ndio unaozungumzia. Wenzio walio katika Bwana hawaoni hao, wanamuona Bwana. Wanamuona Bwana aliyeshinda, aliyefufuka, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka juu ya mapigo hayo, ndio wanamuona. Mtazame, mtazame, mtazame. Umuone mwenye mamlaka juu ya shida zako, mwenye mamlaka juu ya mapigo hayo. Muone. Stefano anamuona yeye. Vipi ingelikuwa ni wewe? Ingelikuwa ni wewe. Jana umeenda kanisani, umeona nini kule? Wengine hata maandiko yaliyosoma jana hukumbuki. Lakini akikwambia kwamba nani alikuwa amefunga nywele namna hii, unasema ni fulani. Huyo ndio ulimuona. Hukumuona mwenye mamlaka. Hukumuona mwenye mamlaka. Umeona adui yako. Umeona aliyevaa vibaya. Lakini mwenye mamlaka hukumuona, ndio sasa hujapona.
Hukumwona mwenye mamlaka, hukumwona mwenye haki, wala hukumwona mwenye miliki. Na ujumbe wa jana hukumbuki. Umeona nini? Umeona nini huko? Oh, Stefano anasema mimi naona mbingu zimefunguka, namuona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu, namuona amesimama. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa kiti cha mkono wa kuume kiti cha enzi cha Mungu, lakini Bwana amesimama. Utamuona amesimama. Kristo asimama upande wa wanawake, anasimama na watu wake. Na kushauri, tafuta kumuona. Mpenzi msikilizaji wangu wa Lindi FM na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, nakupa ushauri. Siku zimeenda, siku zimeenda sana. Siku sasa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Nikupe ka ushuhuda kafupi tu. Sitakwambia ni wapi, lakini imetokea mahali fulani. Kulikuwa na vurugu, watu wamefungiwa ndani wasitoke. Mama moja nurse, ilipowekwa amri ile, alikuwa huko kazini kwake, kwa kashinda kurudi nyumbani, lakini akaona sasa itakuwa kuwaje huko watoto wangu. Akapanda bodaboda mpaka karibu na kwake, akamteremsha. Wakati anaelekea kwake, akakutana na askari, akasema Yesu wangu, akapiga magoti, Yesu wangu. Wakamuuliza umeokoka? Akasema ndio nimeokoka. Akasema kama umeokoka sema Zaburi 23. Akaisema pale pale. Alipomaliza akamuuliza unakaa wapi? Nakaa nyumba ile. Akasema inuka, kimbia nenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mjue mwenye mamlaka wewe bwana. Mjue mwenye mamlaka. Wale watoto wasikia wakaupepa akawauliza ninyi akina nani? Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, lakini ninyi akina nani? Wakakosa jibu. Hawana jibu. Kwa hiyo pepo akawapiga, akatatua nguo zao, akawatoa nje uchi wamejeruhiwa, kwa sababu hawana mwenye mamlaka, hawana mwenye miliki, wala hawana mwenye haki. Wako hivi hivi, ni kutandikwa. Utapigwa shetani. Kisa wewe haujui maandiko, haumjui Yesu Kristo Mwokozi, haumjui mwenye haki, hujui kimbilio, hujui mwenye amani, mwenye mamlaka juu ya mapigo hayo humjui. Ndio sasa unashambuliwa. Hata sasa huna dawa. Kile unachotafuta kinakukataa, kwa sababu Mungu anataka urudi kwa yeye aliye na uwezo na nguvu. Anasema njooni kwangu ninyi wote mnaosumbuka kwenye na mizigo, nami nitawapumzisha. Biblia inatuambia Bwana Yesu Kristo asifiwe. Muone Yesu Kristo Mwokozi. Muone Yesu Kristo Mwokozi. Stefano akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume kiti cha enzi, mwenye mamlaka na mapigo hayo. Muone, macho yako yapenye, yavuke mpaka yamfikie Kristo aliye hai mwenye mamlaka. Huko ndio kupona kwako. Macho yako yapite, yavuke, yaende mpaka yamwone mwenye haki kukuokoa. Haleluya! Macho yako yapite ya kiroho, yavuke mpaka yamfikie mwenye miliki, maana sisi tumemilikiwa. Bwana amejisafishia watu wawe miliki yake. Amejisafishia watu wawe miliki yake, watu wawe miliki yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Tito sura ya 2 mstari wa 14 anasema, ambaye alitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Aliojisafishia wawe miliki yake mwenyewe. Haleluya. Muone mwenye miliki. Maana Bwana ametusafisha tuwe miliki yake mwenyewe. Tunamilikiwa. Tunamilikiwa. Tafuta kumwona mwenye miliki. Tafuta kumwona mwenye miliki. Sasa kwa nini tumuone mwenye miliki, mwenye mamlaka? Kwa nini tumuone mwenye haki?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura Kumbukumbu la Torati ile sura 32 mstari wa 35. 32 35. Kwa nini tumuone mwenye miliki, tumuone mwenye haki, tumuone mwenye mamlaka? Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 35 anasema, kisasi ni juu yangu mimi na kulipa, wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yanafanya haraka. Tunamuona kwa sababu yeye ni kisasi ni juu yake. Kisasi ni juu yake. Usitake kulipiza, wewe mtazame Bwana. Kama ilivyokuwa Stefan akamwona Bwana Mwokozi mwenye mamlaka, maana kisasi ni juu yake yeye na kulipa. Umuone yeye, yeye atakulipia, atakutetea. Maadui zako walikuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kwa njia moja walikuja, lakini watatawanyika kwa njia saba, na watakapotawanyika hawataagana, hawataagana, watatawanyika kwa njia saba. Haleluya! Ukimwona yeye tena, ukimwamini mwenye mamlaka, tena ukimkiri mwenye miliki, tena ukimkiri mwenye miliki na mwenye haki, nikwambie maadui zako watatawanyika kwa njia saba. Walikuja kwa njia moja, njia saba watatawanyika. Utauona wokovu, utaona njia mahali ambapo hapana njia, utaona njia mahali ambapo hapana njia. Ndugu zangu wapenzi, muone mwenye mamlaka, umuone mwenye mamlaka. Kitabu kile cha hapana, kitabu kile cha Waebrania, Waebrania sura ya 7. Kitabu cha Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7 ule mstari wa 24 na 25. Haleluya. Kwani ni kumuona mwenye haki, mwenye miliki pamoja na mwenye mamlaka. Kwani tumuone? Kwani tumtafute? Kitabu hiki cha Waebrania sura ya 7 ule mstari 24 na 25 anasema hivi: bali yeye kwa kuwa akaa milele, ana ukuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjio Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Haleluya! Akaa milele. Kwa nini kumwona? Maana anakaa milele. Ana ukuhani wake usiondoka, yeye yupo kila mahali, yupo kwenye moto, yuko kwenye vilindi vya maji, yuko kwenye hatari, yuko milimani, yuko mabondeni, yuko pale ulipo, yupo tu. Muone yeye, yeye kwa kuwa akaa milele, ana ukuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii aweze kuokoa kabisa wao wamjio Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwani tusimuone huyu? Kwani tusitafuta kumuona kwa njia yoyote, kwa vyovyote vile tafuta kumuona. Yu hai milele milele. Anasema wote njooni kwangu. Yuko tayari aonekane kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ana ukuhani wako usiondoka, na kwa sababu hii aweze kuokoa kabisa wao wamjio Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili aombe, yu hai siku zote ili waponye, yu hai siku zote ili aokoe. Haleluya! Yu hai siku zote, kila mahali, siku zote, katika hatari. Mfalme Dario akaita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu anayemwamini daima milele aweze kuokoa na simba hawa? Danieli akasema, Mungu nayemtumikia milele amemtuma malaika wake naye ameyafunga makano ya simba, maana nimekuwa na sina hatia mbele zako yeye na mbele zake. Huko Kumbe kule kwenye hatari nako yuko. Nako yuko kwenye hatari. Katika moto, kumbuka kina Shadraka na wengine. Kwenye moto nako yumo. Nebukadneza akaangalia kuchungulia hivi, akaona kuna mwingine kule. Kumbe yuko mwingine. Yuko mwingine. Haleluya. Kwa kuwa aishi milele. Hey. Naye aweza kuokoa kabisa wao wamjua Mungu kwa yeye, maana hai siku zote ili awaombee, maana ndiye mwenye haki, ndiye mwenye miliki na ndiye mwenye mamlaka. Aishi milele. Ana ukuhani wake usioondoka, kwenye moto huko, kwenye maji huko, kwenye hatari huko, kila mahali yuko, kwenye raha yuko. Ukuhani wake, ana ukuhani usiondoka. Naye kwa sababu hiyo anaweza kabisa kuokoa wote waliokuja kwa Mungu, maana yu hai siku zote ili waombe, yu hai siku zote ili awaponye, waponye, aokoe, awainue, awavushe, awapitishe. Yu hai siku zote ili akuokoe, akuponye. Haleluya. Tafuta kumwona huyu, tafuta kumwona huyu. Hey, hey. Hebu tuone kitabu cha Ufunuo. Hapo tuko kwa nini kumwona? Tuone kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 17. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 na ule mstari wa 18. Anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa nini kumwona? Anasema Yohana, nami nalipomwona nalianguka miguuni kwake kama mtu aliyekufa. Naye akaweka mkono wake juu yangu na kusema, muone yeye aweke mkono wake juu yako utapona. Akamwambia, usiogope, usiogope. Muone yeye, usiogope. Unapoogopa mapaka usiku, Mungu anakushangaa. Waogopa mabundi usiku, Mungu anakushangaa. Unaogopa wachawi, unaogopa mauti, unatetemeshwa na homa, watetemeshwa na nini? Nasema hivi, muone Yesu Kristo Mwokozi. Aweza kuokoa kabisa, kukuponya kabisa, kukuinua kabisa, maana yu hai siku zote ili akuombee. Akaweka mkono wake juu yake na kusema, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Muone wa kwanza na wa mwisho. Na aliye hai anasema, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele. Akasema, nami ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Funguo ninazo, ninazo. Unatafuta uzima, aweze kukuokoa kabisa, maana funguo anazo. Funguo anazo. Funguo anazo za kuzimu na za mauti. Ana funguo. Bwana aweza kukufungulia ukatoka. Ukatoka. Biblia inasema Bwana wakaamuliwa watoke kwenye moto, wala madhara hayakuonekana katika miili yao. Utatoka wala madhara hayako katika mwili wako, katika roho yako, katika ndoa yako, katika maisha yako, katika kazi yako. Bwana unakutoa, unatoka, huna madhara kwa jina la Yesu Kristo aishie. Ndugu zangu wapenzi, tumuone, tumuone yeye aliye mwaminifu, aliyekufa akafufuka anaishi milele milele. Tumuone yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusimuone kwa macho, bali tumuone kwa matendo. Tusimuone kwa macho tu kwa kusoma kwenye vitabu hivi. Tumuone sasa kwa matendo, maana yu hai. Tumuone anavyookoa, tumuone anavyoponya, tumuone anavyofufua. Hebu tumuone. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikiwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangukia kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Yuko kazini. Umuone yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Akaonekana yuko kazini. Akaita Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Yuko kazini jamani. Tafuta kumwona yuko kazini, mwenye mamlaka, mwenye haki, oh, mwenye miliki, yuko kazini. Anamuuliza Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Tafuta kumwona yuko hai siku zote, aweza kuokoa kabisa wote wamjua Mungu kwa yeye, maana yeye siku zote ili awaombee. Haleluya. Tumuone tena yuko kazini, kitabu kile cha Luka. Luka sura ya 11. Tafuta kumuona sasa, tumuone anapokuwa kazini. Luka sura ya 7 ule mstari wa 11. Luka 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa. Na walipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mama ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana akamwona, akamwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale walikuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Yuko kazini. Hey, mwenye haki, mwenye mamlaka, mwenye miliki, yuko kazini. Akakutana watu waenda kuzika. Alipoona mama analia, hey, akanyosha mkono akaligusa jeneza. Walikuwa wakilipeleka wakasimama. Wanaokupeleka wasimame, wanaenda kukuzika wasimame kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wake uletaye wokovu. Kutana naye Bwana, kutana naye mama. Penda mtazamaji wangu wa Sibuka TV na Radio F, mtazame yeye hivi sasa upate kuishi. Akakutana na watu wanaenda kuzika. Yesu kanyosha mkono, walikuwa wanakimbia na jeneza wakasimama. Haleluya! Amani ya Kristo ikufunikwa mkono wake. Wanaokutafuta, wanaokupeleka, wanaokuzomea sasa na wasimame kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya, Bwana na Mwokozi wetu. Maana Yesu Kristo yuko kazini. Yesu Kristo yuko kazini. Yuko kazini, yuko kazini. Yuko kazini. Wasimame, magonjwa yasimame, yasimame, yanayokupekecha, yanayokutesa kwa jina la Yesu Kristo ishie. Ona mkono wa Kristo hata sasa uko hewani, ameinua sasa. Wanaokutoa wasimame, wanaokutoa wasimame, wanaokusengenya wasimame, wanaokuloga wasimame kwa jina la Yesu Kristo ishie. Akakutaria kuzika, akawasimamisha. Haleluya! Akamfufua mtoto yule. Kwa walikuwa akitoka wakageuka karudi ndani. Ulikuwa unatoka ile uzima, sasa kwa mkono wa Bwana geuka urudi ndani kwa jina la Yesu Kristo ishie. Nimalize kumuona Bwana akiwa kazini mwenye haki. Kitabu kile cha Mathayo sura 10, Mathayo 14. Mathayo 14. Haleluya. Mathayo 14. Mathayo 14 ule mstari wa 13 na mstari na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo tunaona habari za Yesu Kristo Mwokozi. Naye Yesu aliposikia haya aliondoka huko akaenda katika chombo mahali pasipokuwa na watu faragani, na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mjini kwao. Yesu akatoka akaona makutano makuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Akaponya wagonjwa wao. Walimtafuta wengi.
Haleluya. Wakaona mahali alipo. Ona mahali alipo mwenye haki. Kufika pale alipo, Yesu akainuka akaona wanakuja, akawahurumia. Akainuka akahurumia, akaponya ugonjwa wao. Wanafunzi wakamwendea, sasa ni jioni sana, tufanyeje? Watu ni wengi, tuwaruhusu waende zao, waende wakatamani pakula. Yesu akasema hakuna haja kuwapeleka, hakuna haja kuacha waende. Wape ninyi kula, wacha Bwana akupe kula. Hakuna haja kusambaratika, hakuna haja kuacha njia, rudi kwenye njia. Bwana Yesu akuponye. Anasema hapana, wapeni ninyi kula. Wakasema Bwana, kuna mikate kidogo hapa na samaki, akasema leta hapa. Waketishe matita matita, waketishe makundi makundi. Bwana Yesu asifiwe. Akatazama juu, akavibariki. Haleluya. Akawapa, wakala, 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 wote wakashiba. Biblia inasema walikuwa wanaume wapata 5,000 bila watoto na wanawake. 5,000 wanaume bila watoto na wanawake. Na kwenye mkutano wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na wanawake ni wengi kuliko wanaume. Weka na watoto. Je, kama hao 5,000 huenda walikuwa zaidi ya 12,000. Wote wakala wakashiba kwa sababu chakula kilipata mwenye mamlaka. Kilipata mwenye mamlaka, kilimpata mwenye miliki. Haleluya. Kilimpata mwenye haki. Kikawalisha wote, wakala wakashiba. Wakamshukuru Mungu. Huyu ndiye muone akiwa kazini, yu hai siku zote hata milele. Anakutaka sasa umtazame, umwamini, umkimbilie. Uko tayari kumkimbilia? Uko tayari kumwamini? Funika macho yako. Rudia mambo haya. Sema, Baba yangu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nakubali leo kugeuka na kukukimbilia wewe. Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimekukimbilia leo ili nisaidike milele. Utukufu ni kwako. Naomba nikishukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amani ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikufunike. Na wewe ambaye ni mgonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, tangu sasa mkono wa Bwana umeinuliwa, yamesimamishwa magonjwa yako tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Shika panapokuma, shika panapokuma kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima, uwe mzima. Hii ni mamlaka na hii ni agizo hili la mwenye haki, hili ni agizo la mwenye miliki, kwamba kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima, uwe mzima tangu sasa, uinuke, uinuke na uwe mzima, uwe mzima kabisa kabisa kabisa, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele za wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana Mungu, na kwa kuamini muona uzima kwa jina lake. Kwa kuamini uona uzima kwa jina la Yesu Kristo aishie. Tukutane tena siku na saa kama leo saa 7:30 na kuendelea. Na amani ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikufunike na kupenda. Amen.
EAGT. Sibuka TV.